Kwa nini ulikuwa unapekua pekua kwenye simu yangu? Ulikuwa unatafuta nini kwenye simu yangu?
Nilikuwa siamini maneno marafiki zangu kuwa wewe una tabia chafu, lakini kwa sasa naamini una tabia chafu sana.
Vipi? Kuhusiana na mzigo tayari ushaingia, kwa hiyo inabidi tuwapatie pesa yao, si tuchukue mzigo wetu, na inabidi tuweke oda mzigo mwingine ambao Jeff. Jeff. Oya. Vipi? Unajua mimi toka naingia hapo nakwambia mzigo ushaingia. Na tumebaki sisi tu. Lakini mwenzangu mawazo yako hayako hapa. Unawaza nini?
Sijui hata pa kuanzia ni wapi ndugu yangu.
Unaweza kaanzia hapo hapo.
Ni kuhusu mke wangu.
Mkeo
Ndiyo.
anaumwa?
Yaani bora hata angeliumwa.
Ila
Mke wangu tumetarafiana mimi na yeye asubuhi. Tumegombana vikali sana. Na sababu ya mimi na yeye kugombana ni kuhusu kushika simu yangu. Kashika simu yangu kasoma message zote. Na kwa bahati mbaya kasoma message ya mwanamke ambaye nipo naye kwenye mahusiano.
Wewe
Ndiyo, kwa hiyo sasa hivi anafahamu kila kitu. Lakini mbali na hapo na kugombana, nikamtukana sana.
Yaani hakuna mtu ambaye alikuwa ameshuka kwa mwenzake.
Kwanza pole ndugu yangu. Lakini kitu kingine mimi naweza kusema na msapoti mke wako. Maana siku hizi umekuwa ni mtu mwenye tabia vya ajabu ajabu ambavyo vieleweki. Alafu mimi mwenyewe mpaka najiuliza, wewe si unampenda sana mwanamke wako? Tatizo nini brother?
Ni kweli Julius, nimebadilika sana, hata mimi hilo naliona. Lakini huyu mke wangu na yeye anatakiwa kuwajibika kwa sasa, kwa sababu nilionayo moyoni mwangu ndugu yangu ni makubwa sana. Naumia tu ndani kwa ndani mwenzako. Kuna wakati nikikaa na yeye karibu hivi najihisi hasira, sitaki hata kumuona mbele ya macho yangu kabisa.
Mimi siwezi nikaingilia maana kuna mambo mengine siyajui kiundani. Lakini mimi kitu ninachoweza kukushauri, yani ukitoka hapo moja kwa moja, hakikisha unaenda nyumbani, usipite sehemu yoyote. Tafadhali jitahidi sana nenda umplize ile mwanamke. Kamwombe samahani. Pengine mimi na wewe tunavyoongea hivyo hatujui uko kwenye hali ipi au anapitia kipindi gani. Na kuhusu wewe kumuona kwamba unanuna ujisikie vibaya, pengine inaweza ikawa mimba.
Mimba?
Inaweza ikawa mimba.
Kwa hilo sidhani. Sina hakika kabisa. Kwa leo mimi naomba tuishie hapa. Na kuhusu hilo swala lako mimi nitalifanyia kazi. Hawa watu tutadili nao tu, hamna shida. Tutadili nao.
Kuhusu hawa watu kila kitu nitakimaliza na imebaki tu sehemu ndogo. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Yeah. Kwa nini tusiondoke? Kwa sababu muda umeshakwisha huu. Lakini wahudumu bado wanahudumia wateja hapo nje.
Bado kuna watu.
Wewe unaelekea wapi sasa hivi? Nyumbani au?
Bado kuna mahesabu namalizia, alafu baada hapo ondoka.
Basi sawa.
Baadaye.
Haya, mimi nitaondoka lakini.
Yaani mimi nimekaa hapo wewe unachat chat hapo unacheka cheka unacheka na nani hapo? Eh? Yaani mimi nimekuja hapa uongei na mimi, usemeshane na mimi, unacheka kwenye simu, si unachat na nani anakuchekesha hapo? Na unacheka naye kwenye simu hapo. Sina kuuliza. Kwa hiyo umeamua sasa kuyakunjua makucha yako, si ndio eh? Umeamua kuyakunjua makucha yako sasa unaonyesha uhalisia wako namna gani wewe ulivyo. Si ndio? Kumbuka hapa ni nyumbani kwangu, inapaswa ufuate sheria za hapa nyumbani kwangu. Hapa sio kwako wewe. Ninaweza nikakutimua muda wowote. Yaani sitojali kuhusu hilo. Sitojali kwamba nilikuwa nakupenda au nakupenda au la. Sitoweza kujali. Yaani mimi nimetoka kazini baadaye unipokee, nimekaa hapa muda wote unacheka cheka unacheka cheka unacheka tu hapa hivi. Unacheka tu bila aibu.
Kaka vipi jamani?
Wewe mwanamke umefunzwa wapi wewe? Badala ya kuingia jikoni kwa urani uniandalie mimi chakula mimi nile nipumzike kesho kazini, wewe unakaa hapo unachat alafu unacheka cheka.
Tatizo na ugonjwa wa kusahau. Kila mtu anafanya mambo yake. Kwa hiyo ungekuwa una muda hapo wa kuanza kuuliza sijui chakula sijui nini sijui nini. Sasa tu unaenda mwenyewe jikoni, unapika, kila mtu na mambo yake. Kinauma eh?
Yaani mimi nimetoka kazini alafu niingie tena jikoni nikapike, wewe umekaa hapa. Jamani. Wewe umekaa hapa mimi nikapike? Wewe mwanamke wewe utakuwa una laana wewe. Yaani bora ningelioa angani niko uzeni huko, sio kwenye swala la ujanani. Nyinyi wanawake mnapasua watu vichwa sana nyinyi. Najuta kuingia kwenye ndoa ya ujanani mimi. Hamna discipline. Hamna heshima na ndoa zenu nyinyi. Nimekokota wapi wewe? Wapi nimekokota maskini wa Mungu mimi? Nimeokota nini hiki nimekileta ndani mimi? Takataka moja au ni nini? Sikia. Hapa ni nyumbani kwangu mimi na utafuata sheria za hapa nyumbani kwangu na si vinginevyo. Unakaa unacheka cheka tu bila sababu za msingi, unacheka cheka tu, si unacheka nani anakuchekesha humo? Najuta mimi, yani najuta kweli kweli. Mungu, hivi nimekosea wapi mimi maskini wa Mungu? Nimekosea nini? Wewe. Wewe umjue Msukuma vizuri wewe. Wewe umjue Msukuma vizuri nakwambia. Hapa sio nyumbani kwako, ni nyumbani kwangu mimi. Unacheka tu hapo, unacheka cheka kwa msingi mmoja.
Tamu.
Na jambo nataka unisaidie.
Sidhani kama unashaka na mimi. Tushasaidiana sana vitu vingi. Unaweza kunieleza tu hili jambo tukalitatua, au hauna imani na mimi?
Wewe nahitaji ukamtongoze mke wangu.
Nini?
Ndio, ili mimi niweze kuwa huru. Nahitaji kuachana naye.
Karibu.
Unajua nini? Ukustahili kabisa kuniacha mimi na kuja kuolewa hapa. Polisi sitokupata tena.
Mbona sielewi? Nimekukaribisha, unaongea vitu ambavyo sivielewi. Tafadhali sana, mume wangu yuko huko ndani, asije akasikia haya maneno, atakuja kukata vipande vipande vya mwili. Ko nakuomba ungeenda, la sivyo nitakuitia kelele za mwizi ama polisi.
Wow. Vizuri sana. Kuanzia sasa nataka mapenzi mimi na wewe yaanze upya, na umsahau boy wako. Mimi bado nina hisia na wewe, bado nakuhitaji kwenye maisha yangu. Macho yangu yakikutazama, mwili wangu unasisimka wote. Nakuhitaji kwenye maisha yangu, tafadhali rudi.
No. Yaani mi huyu mtu simfahamu kabisa, simjui, yaani sijui hata ametokea wapi. Anakuja kunifanyia vurugu hapa kwa ndoa yangu. Tafadhali mume wangu, huyu mtu mimi simtambui na wala simjui kabisa, lakini amekuja hapa anaongea tu upuuzi wake ambao mimi mwenyewe siuelewi. Yani amekuja tu kunifanyia vurugu nyumbani kwangu.
Vizuri sana, lakini hajaiba kitu chochote nyumbani. Basi ambavyo mwenyewe umjui huyu na mimi simfahamu,
Hata mimi pia sikufahamu.
na hatufahamiani pia vile vile. Kwa hiyo Lita, umeamua kuleta mwanamume ndani ya nyumba yangu, umeamua kuleta madanga yako ndani ya nyumba yangu, malaya wenzako. Haijatosha kwenye simu, umeamua sasa kuja kuniletea live. Nimuone live live, si ndio? Niambie. Sawa, hilo alikunileta. Kilichonileta ni kwenda kuchukua ile Bible pale, kwa sababu nilikuwa nimekaa ndani chumbani huko, nilikuwa mpweke. Ninyi mnaweza mkaendelea.
Yaani sikuwahi kufikiria kama nitapata ongezeko la gari la mume wangu, lakini umekuwa wa kwanza pale tu nilipoliandika jina lako kwenye moyo wangu kwamba wewe ni mkombozi wangu.
Tumaini langu mimi lipo kwa Korinto mtakatifu, lakini kuhusu kwako wewe hapana. Hivi nyinyi wanawake mna shida gani nyinyi? Mnakwama wapi na mnaferi wapi? Hivi mlifikiria ndoa ni kitu cha
Cha kawaida au ni kirahisi. Nipumzishe, utaniua mapema kabla ya wakati, kabla ya siku zangu. Tafadhali endeleeni. Na hupo na hiki kijana hapa nacho kimesimama kipo makini kweli kweli, na wala hata haogopi, na inaonekana kwamba mmeanza muda mrefu, unamleta mwanamume huku ndani na si peke yake. Endeleeni, endeleeni, sawa eh?
Lakini mume wangu,
Endelea, endelea, hana hata kitete. Endelea.
kweli huna hatua yoyote kwa mtu ambaye anakuja kupoteza furaha ya ndoa yetu? Mbona una huruma na ndoa yangu? Ili kuwepo humu ndani nashindwa kuyabeba, yamenielemea. Kuna utoto kidogo tu. Uyajui ya humu ndani, uyajui ya humu ndani. Asante. Sitakwambia kuwa nakuja.
Ila nilitaka iwe surprise. Lakini mbona kama hujafurahia vile?
Hamna. Si mbaya kuja kwako. Kwani kuja kwako lazima unipe taarifa? Hapa ni kwako, unaweza ukaja tu muda wowote.
Unajua nikwambia kitu baby? Mimi nimekumisi sana.
Kweli?
Kweli. Hata nilipokuwa nasoma, kiukweli mawazo yangu yote yalikuwa hapo kwako. Yaani wewe ni mwanaume wa pekee sana kwangu. Nakupenda sana baby.
Baby, hata mimi nakupenda sana. Nakupenda sana zaidi ya sana. Na kwenye moyo wangu hakuna mwanamke mwingine zaidi yako wewe. Na sitothubutu kumpatia mwanamke yoyote isipokuwa wewe tu peke yako. Nakupenda sana.
Nashukuru sana kusikia hivyo.
Karibu nyumbani.
Asante.
Dada yangu, kulia sio mwisho wa matatizo yote, bali inazidi kukujengea maumivu katika moyo wako. Na kama yeye ameamua kufanya hivyo, kwa nini na wewe usibadilishe maamuzi?
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba kama yeye amekuwa mgumu kubadilika na hataki kukusamehe kwa yote umefanya, wewe unadhani nini ambacho kinaendelea? Kwa nini na wewe usifanye kitu ili kumuumiza yeye?
Aneti amerudi.
Amerudi? Inawezekana vipi? Na wakati wewe uniambia kwamba narudi mwisho wa mwaka. Au umeamua kuniambia hivyo ili usifanye kazi yangu niliyokuambia?
Usiniweke kwenye maana hiyo. Maana jana nilivyoachana na wewe nimemkuta yupo nyumbani. Na hilo limekuwa swali gumu sana kumuuliza. Kwa sababu pale ni kwake, anarudi muda wowote ule.
Sawa. Unajua kabisa nakutegemea wewe kwenye hii kazi. Na ndio maana nikakuomba sana unisaidie.
Usijali. Ila mimi ninachokuomba nilinde mpenzi wangu asifahamu kitu chochote kile.
Kuhusu hilo ondoa shaka. Nitakulinda kuhusu hilo. Na nitahakikisha kwamba hafahamu chochote kile. Kitu kingine, nahitaji tufanye biashara sana, sababu biashara sasa hivi imechangamka sana. Na kazi zetu zinazidi kuwa na ukuaji kadri tunavyofanya kazi kwa bidii. Yes, kwa hiyo ila Tuendelee kupambana zaidi na zaidi, kwa sababu kupambana ni bora sana. Yeah.
Dada samani, habari yako?
Salama.
Samani, naweza nikapata clips au tambi za kutafuna? Maana nimetafuta sijaziona.
Ah, ziko pale mbele, nadhani nimeziona pale.
Ah, pale. Ah, asante.
Ah, nashukuru.
Mbona leo unaonekana kwa mpole kiasi?
Ndiyo mpenzi wangu.
Hapana, ninalia kwa furaha mpenzi wangu, maana kila siku unazidi kunipatia vitu tofauti. Ni kwa nini nisiwe na furaha?
Naelewa mpenzi. Lazima kila mwanamke aoneshe kujali kwa mpenzi wake.
Kweli? Sasa kama ni hivyo, mbona umezidi? Maana tangu uliporudi umekuwa mwanamke wa kunijali sana. Yaani umekuwa tofauti, yaani kiukweli nakuona uko tofauti na wanawake wengine.
Hapana. Wanawake wote tuko hivyo, isipokuwa upendo wa dhati tu. Lakini mbona hata wewe unaonyesha kumjali mpenzi wako? Sidhani kama wanaume wote mko hivyo. Ni wachache sana.
Kubaliana na wewe, maana hata mimi nimeona hayo mengi sana kwa watu wangu wa karibu, hususani kama rafiki yangu anavyomtesa mpenzi wake.
Unamaanisha nini kusema rafiki yako anamuumiza mke wake? Ulishawahi kukaa na kutetea?
Baby, tunaweza tukaachana haya mambo tukazungumzia mahusiano yetu.
Julius, naweza nikamjua mke wa rafiki yako? Pengine naweza nikamshauri kitu kama mwanamke mwenzangu.
Mm-mm. Mm. Mm. Mm-mm.
Julius, kwanza mimi nikushukuru sana
kwa msaada ambao umenifanyia, kwa sababu kwa sasa mimi nipo huru wa kumtaka mwanamke yoyote yule ambaye mimi ninaweza nikawa naye. Nakushukuru sana kwa hilo. Hakika kazi yangu umeifanya. Sina cha kukulipa, lakini naamini kwa hili ulilolifanya kwangu mimi. Thanks.
Hata mimi napenda iwe hivyo, lakini mimi kwangu bado kuna shida. Endapo kama mpenzi wangu akijua, sijui itakuwaje.
Unamaanisha nini ukizungumza hivyo?
Nielewa Jeffrey. Endapo kama mkeo akija kujua kama mimi na wewe ni marafiki, hata sijui itakuwaje. Na itapelekea mpaka mpenzi wangu Aneti kujua, na itavunja mahusiano yangu kabisa.
Julius, mimi naomba nikuhakikishie kuhusu hili swala kwamba mchumba wako hatuweza kuja kujua kitu chochote kile kinachoendelea kati yangu mimi na wewe, na nitahakikisha ninaweka ulinzi wa kuweza kukulinda wewe, ili mke wako au huyo mchumba wako mtarajiwa asije akafahamu chochote kile kinachohusiana na hili swala.
Unanihakikishia?
Yes,
Nafurahi kusikia hivyo.
that's good. That's good.
Ila ni mwanamke gani huyo mrembo ambaye anafanya nataka kuachana na mke wako?
Kiukweli huyo mwanamke ni mrembo sana, ni mrembo sana, na ndio maana sababu ya mimi kutaka kumwacha Lita na kuwa na huyo mwanamke, kwa sababu tayari ana vivutio vikubwa sana vinavyonishawishi mimi kuwa na yeye. Ni mzuri. Siwezi nikakwambia kwa sasa hivi kwa sababu wewe, lakini kwa nini sikwambie nao?
Basi sina shaka kwa kuwa nakuamini. Take care.
Okay, thanks my friend.
Ya kutapika unameza moja mara moja. Alafu hiyo orodha ni special kwa homa, kwa mtu ambaye ni mjamzito, ambao unakunywa mbili, unakunywa tatu mara moja pia yani. Pole.
Asante.
Mwili gani?
Aliyekuwa rafiki yangu kipenzi, mdogo wake na Lita.
Nini?
Baby, mbona leo umechelewa sana kurudi nyumbani? Ulikuwa na kazi nyingi sana?
Hey, umejuaje? Vipi lakini uko poa?
Niko poa. Vipi? Mbona umelewa? Leo siku yako ilikuwa nzuri?
Pombe? Hapana baby, mimi sijanywa. Simu yako inaita, kuna mtu alikuwa anakupigia.
Sawa, nitampigia.
Okay.
Samahani sana mpenzi. Sikuwa na simu karibu. Vipi, unaendeleaje?
Si salama. Mume wangu mpaka dakika hii bado hajarudi.
Pole sana mpenzi. Kaza moyo, kuwa mvumilivu, jitahidi, atarudi tu. Hapo ni nyumbani kwake. Sawa.
Sawa, lakini naumia sana. Yaani hata sielewi kipenzi.
Baby. Nani ulikuwa unazungumza naye? Hapo inaonekana unamjali.
Baby, nilikuwa nazungumza na rafiki yangu. Nimekutana naye tuna siku mbili tu. Lakini ana matatizo makubwa sana. Ndio hivyo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Lita. Baby, kwani unamjua Lita? Unamfahamu? Kweli?
Hamna. Simfahamu.
Basi twende tukaoge.
Nisikize ninavyokuambia. Siwezi kufanya tena kazi yako, na nazungumza hivi nikiwa ninamaanisha, maana kazi na kuelekea nitaharibu mahusiano yangu. Hapo maskini wa Mungu, sijui kwa nini unamfanyia ubaya mtoto wa watu. Hivi kakufanyia kosa gani wewe?
Julius, haipaswi wewe kuzungumza kwa hasira kiasi hicho. Hebu kumbuka kwamba hii kazi tumeshaianza, na kama tumeshaanza hii kazi basi inatakiwa tuimalize pamoja.
Nini?
Ndio, sasa utaniacha vipi mimi kazi niendelee kuifanya mimi peke yangu?
Wewe unazungumza upumbavu gani wewe? Unahisi mimi sina akili? Hivi wewe unafahamu kwamba mwanamke wangu mimi ana mahusiano na mke wako? Wale ni marafiki wewe.
Marafiki tangu lini mke wangu na mke wako wewe wakawa ni marafiki? Tangu lini? Au pengine umenisaliti, umeamua kukaa na mke wako ukamwambia kila kitu, si ndio? Ili mradi usifanye kazi yangu.
Hivi kwa nini uniamini? Naanza vipi kusaliti wakati mimi mwenyewe nahusika kwenye hili? Ningekuwa naishi hivi mimi kwa mashaka. Na sijui umefanya nini hivi mke wako akukosea vipi mpaka umeamua kudiki kutembea na mdogo wake?
Sawa. Mimi nitakwambia ukweli wote kuhusu Lita. Na kabla ya kukwambia ukweli, tafadhali naomba ni promise kwamba ukisha ujua ukweli, naomba uendelee kuifanya kazi yangu.
Endapo pale nitakapojua baina yako na mkeo makosa yenu.
Hali halisia ndio ilikuwa hivi.
Lakini bado kuna tatizo. Ulikosa vipi muda wa kukaa na mkeo mkazungumza mkalitatua hili?
Sikutaka kuongea naye, lakini kwa sehemu ambayo nimeifikia, hacha tu hii kazi nitaimalizia mimi mwenyewe,
Nisikilize. Hilo sio tatizo, nakubaliana na wewe. Lakini bado una nafasi ya kumweleza mkeo na mkayatatua haya.
nitalifanyia kazi. Sawa.
Dada vipi?
Naweza kuwa mjinga mambo yote, lakini sio kwa hili. Wewe na Jeff mna mahusiano na sio ya leo, ni ya muda mrefu.
Hapana dada, mimi yule ni shemeji yangu tu, na hivyo vitu vingine ambavyo unatuhisi mimi na yeye sio vya kweli.
Namaanisha ninachokiongea. Nilikuwa na maana hii kwamba nyinyi ni marafiki wakubwa, hamuwezi kutengana. Ndicho nilichomaanisha, au umefikiriaje?
Hapana, hata mimi pia nilikuwa nafikiria hicho.
Karibu sana.
Asante, ngoja niende ndani.
Baby, unatoka tena?
Yes baby. Samahani baby. Niliahidi leo tutakuwa wote, lakini kuna kazi naenda kuimalizia. Muda si mrefu narudi nyumbani.
Mimi najua leo tutakaa wote mpaka usiku.
Okay? Narudi mami.
Okay, sawa. Sasa baby, yule rafiki yangu tunapendana sana. Yaani japo tumekutana kwa muda mfupi, lakini kwangu mimi naona kama ni miaka mingi sana imepita. Leo amenialika. Hujapenda baby?
Hamna, si kwamba sijapenda.
Nilita mke wa rafiki yako.
Lita. Sio mbaya.
Tuto.
Nikirudi tuondoka wote.
Kweli? Unaniahidi?
Sijali baby. Nafahamu kwamba haikuwa rahisi.
Kiukweli sipo tayari kumpoteza mke wangu. Nampenda sana. Nampenda.
Sawa, nimekuelewa.
Okay. Asante bwana. Niko join kidogo.
Hivyo unajua mimi nikikoseaga hata kumwangaliaga mwanamke wanashindwa. Sababu naona aibu mimi jamani, naona aibu. Lakini naomba unisamehe. Narudia tena. Mimi sikupanga niyafanye yote mpenzi wangu. Najua mimi sikuwa mwaminifu kwako. Nimekuficha vitu vingi sana. Na ni vitu ambavyo haviwezi vikampendeza mwanamke yoyote. Inapofikia hatua mwanaume mpaka analia anaomba samahani, basi inakubidi umshukuru mwanaume mara mia. Maana mimi nilikotoka nimeishi na wanangu hawajui kusema neno samahani. Kuna mtu huko anaitwa Mingo Brown hajui kusema samahani hata akimkosea mwanamke. Nimeishi na kina Kevi hawajui kusema neno samahani mwanamke wangu. Wakina Dismas, wakina Alexi hawajui kumwomba mwanamke msamaha. Lakini mimi nimejutia kosa langu. Naomba unisamehe mke wangu.
Baby, Ya kufanya hivyo. Mimi najua makosa ni ya nani.
Eh?
Sawa. Na ndio maana sikuwa na sababu ya kukasirikia. Usilie tena.
Sawa. Lakini kuna zawadi nataka kukupatia kwa ajili ya msamaha wako kwangu.
Usijali.
Mke wangu, naomba usifanye chochote kile. Usifanye chochote tafadhali. Mke wangu, nitakwambia kila kitu. Sitoacha hata neno moja. Tafadhali. Naomba uweke hicho kitu chini tafadhali. Naomba uweke kitu chini. Bado nakupenda na kuhitaji.
Haya, fungua macho, fungua.
Happy birthday, my sister. Mungu wangu. Kwa nini mnanifanyia hivi?
Mke wangu, leo ni birthday yako. Na jua uko umeshasahau. Happy birthday, my wife. Okay, everybody. Tunapaswa kumwimbia happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear my wife. Happy birthday to you. Piga kelele kwa lita yake.
Kwa raha zenu.
Piga kelele kwa raha zetu jamani. Jamani, yote na yote sisi sote hapa tuna furaha. Lakini nitangulize shukrani zangu za dhati kabisa kwa rafiki yangu pale kipenzi Julius akiwa na shemeji yangu pale. Leo ni siku ya furaha sana katika maisha yangu, ikiwepo mimi pamoja na mke wangu, ambapo furaha hii nilikuwa nimepoteza kwa muda mrefu sana, na hata pia mke wangu alikuwa amepoteza furaha hii. Mimi na mke wangu tumeishi kwa muda mrefu sana pasipokuweza kuongea pamoja au kufurahi pamoja. Tulikuwa tuna ugomvi sana mimi na yeye. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, lile jini ambalo lilikuwa linaishi kwenye akili yangu kwa sasa limetoweka.
Wewe! Piga kelele tena kwa Jefu wake.
Na kwa sasa nimeingiwa na moyo wa mapenzi ya dhati kwa mke wangu, na ninampenda sana mke wangu. Shamba ambalo lilikuwa limeweza kuwa lina magugu magugu mengi, sasa narudi kulipalilia shamba langu ili liweze kunawiri vizuri.
Asante sana.
Mke wangu, nakupenda sana. Nakupenda sana wewe. Kitu kingine ni wa surprise kwa mke wangu. Ni mjamzito.
Wow.
Naona aibu.
Hongera sana.
Lakini kuhusu swala la mke wangu kuwa ni mjamzito, kiukweli ni furaha kubwa sana kwangu.
Hongera sana.
Nashukuru sana rafiki yangu. Sasa tuweke keki chini hapa tuisasambue sasambue ili mambo mengine. Unajua wewe. Wewe.
Unanikosha.
Alafu wewe.
Nadeka.
Wewe na mimi nadeka.
Wewe.
Nipe baba tena hiyo. Ah, wala wewe. Okay.
Ishara ya furaha ya maisha yako yote ambapo utakapokuwa na mimi. Okay? Okay.
Safi baba, safi.
Thank you my love. Thank you my wife. Jamani, sasa tunaenda kwenye upande wa kulisha keki moja baada. Sasa sijui nitaanza na rafiki yangu kipenzi.
Mbona yeye hajakulisha bado?
Ah.
Ushalishana, inatosha.
Haina jamani.
Inatosha jamani.
Jamani, unajua ni keki.
Inatosha, shalishana.
Asija katapika.
Wacha wewe.
Wewe. Okay. Naomba mkono wako na mkono wangu sasa. Wewe. Njoo kwa madaido. Piga kelele kwa shemela yake wewe. Sasa hapa anayefuata. Acha mimi nimfuate taratibu taratibu bwana. Mimi namjua bwana eh? Eh bana eh. Bana eh. Eh? Wewe. Eh? Ewe hataya. Wewe. Ah we. Rafiki yangu mtundu sana wewe. Cheers baba. Eh. Julius wewe, acha mambo yako bwana. Sasa anayefuata ataishwa keki na mke wangu. Mke wangu kipenzi. Mke wangu kipenzi, wacha we.
Wewe.
Wewe. Wacha we.
Wewe.
Wewe. Piga kelele kwa shemela yake wewe. Wacha we. Jamani.
Jamani. Ciao.
Sasa huu ni wakati wa kila mtu kuanza kuenjoy.
Kwanza shemeji, awali ya yote napenda kumshukuru mke wako Lita.
Ndio. Wacha
Pia napenda kukushukuru kwa uvumilivu wako, maana najua kuna baadhi ya majaribu ni mengi na ni mazito yalikuwa, ila umeweza kuyavumilia.
kabisa.
Nakushukuru sana, hongera.
Wacha wewe. Piga kelele kwa shemela yake bwana wewe. Piga kelele kwa jealousy yake yeye. Wa. Na tunashukuru pia. Tuendelee kunywa, tunywe, tunywe mpaka basi.
Kitu kingine cha mwisho kabla tujamaliza, tujaanza mambo yetu kujiachia, kuna zawadi za shemeji.
Wacha wewe. Wacha wewe.
Zawadi yako mama Kija, najua unaipenda sana hii. Na hii pia.
Wacha wewe. Ah, katoto kanapenda vitu vitamu vitamu eh.
Jamani, chocolate. Asante.